Kwa niaba ya shirika zima tunaendelea kushukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya dada yetu Adebeta, ambaye kwa kweli kwa maisha yake alikuwa kama ua mojawapo ya haya maua, na alichanua kama haya maua yaliyochanua katika kaburi lake, lakini Mungu akaamua kulivuna hilo ua ambapo sisi bado tunalihitaji. Lakini kwa vile yote ni kazi yake, tunasema Bwana alitoa na Bwana ametoa, basi jina lake litukuzwe. Tunamshukuru kwa namna ya pekee Askofu Mkuu Juda Thaddaeus Ruwa'ichi kwa kuja na kuadhimisha misa takatifu ya kumsindikiza dada yetu akisaidiana na Askofu Msaidizi Msomba. Asanteni sana. Toka tupate msiba huu wa dada yetu, mmekuwa karibu mkitufariji, na leo mmekuja kushuhudia tukimweka katika nyumba ya milele. Asanteni sana, bila kumsahau baba yetu Polycarp Pengo ambaye toka jana tulikuwa naye pale Kibaha tukimwombea dada yetu. Tunashukuru sana kwa faraja na upendo mnaotuonyesha. Tunapenda kwa namna ya pekee pia kuwashukuru wazazi wa dada Adebeta. Baba ameshatangulia, lakini kwa namna ya pekee tuna bahati ya kuwa naye huyu mama ambaye alimzaa akamlea katika imani na maadili na akamruhusu ajitoe kabisa kwa Mungu. Kwa kweli mama, tunakushukuru sana. Dada Adebeta, tulikuwa tunaona malezi yako uliyoyaweka kwake. Tunazidi kukuombea nguvu na neema katika kupokea tukio hili kubwa sana, pamoja na ndugu wote, dada walioko hapa, kaka wako hapa, mama mdogo Sister Antonieta, paroko wake, katikista pia mmeambatana nao kuja hapa, na wote ambao mmekuja kwa ajili ya tukio hili. Tunawashukuru sana na tunawapa pole pia. Tunawashukuru mapadri wote. Kwa kweli ni mapadri ambao nashindwa kutaja, nitatajaje? Mapadri wa jimbo na mapadri watawa wote ambao tumekuja kumsindikiza dada yetu, na bila kuwasahau masista. Karibu Dar es Salaam yote naiona hapa, mpaka naogopa kutaja majina ya masista, huenda nikasahau shirika moja. Kwa hiyo tunawashukuru sana umoja wa masista, na kwa namna ya pekee pia umoja wa mapadri Dar es Salaam kwa kutuunga mkono na kwa kututia moyo katika kipindi hiki ambacho hakikuwa rahisi kwetu. Tunawashukuru sana, pamoja na wale waliosafiri kutoka mbali. Tuna masista wa Kapuchini wamekuja kutoka Maua kutupa pole. Kuna masista kutoka jimbo kuu la Dar es Salaam, la Dodoma, masista wa Gema nao wamefika, tunashukuru sana. Tunashukuru baba zetu Waka, Wawata, Wafransiskani wote, na kwa namna ya pekee baba yetu wa kiroho Father Isdori ambaye anatusindikiza katika maisha ya kiroho, na dada Adebeta alikuwa pamoja nasi katika kusindikizwa na baba Isdori ambaye ni Mkapuchini. Asanteni sana Wakapuchini kwa kupitia baba yetu wa kiroho. Tunawashukuru pia wasekulali, Vifra, tumewaona jumuiya mbalimbali ndogo ndogo, tukianzia pale Mbagala, majirani wote wa Mbagala na pale Spiritual Center, pamoja na marafiki wote, media zote zilizopo hapa na waumini wote wa Mbagala pamoja na Kibaha pamoja na wote waliotoka katika sehemu mbalimbali, kwaya ya parokia yetu ya hapa ya Visiga na kwaya ya Kibaha pamoja na mabradha wako hapa, mabradha wa St. Anthony. Tunawashukuru sana kwa uwepo wenu katika siku hii ya leo. Tunapenda pia kuwashukuru wale wawakilishi waliokuja, waliotumwa katika sehemu ambazo dada yetu alifanya utume. Tunawashukuru waliokuja kutoka Arusha kwa Ngulelo. Tunaomba mtufikishie salamu zetu za shukrani kwao. Tunawashukuru pia wa Millennium High School ambao wametuma wawakilishi, ambapo dada yetu alifanya utume, na Kibaha ambao jana tuliunganika kwa pamoja, walimshukuru kwa kumwombea kwa misa takatifu, na leo wamekuja pia katika tukio la kumweka katika nyumba hii. Asanteni sana. Tunashukuru pia kamati mbalimbali kwa namna ya pekee Chancellor Padre Vincent Mkwaji, Father Dennis Wigila na Father Nicolaus Masamba ambao tumeshirikiana nao bega kwa bega katika kuhakikisha walau kama shirika tulikuwa hatuna mahali ya kusema ni shamba la Mungu la shirika, lakini kwa dada Adebeta amefungua rasmi leo mahali hapa ambapo wote tutapumzishwa hapa kama dada wadogo. Tunawashukuru sana kaka zetu mapadri wa jimbo ambao tumeshirikiana nanyi kwa karibu katika kutupa mawazo na kutusaidia katika kipindi hiki kigumu. Mwisho tunawashukuru wenyeji wa Visiga, kaka zetu mapadri wa seminari ya Visiga, mwenyekiti wa serikali za mitaa Visiga, vyombo vya ulinzi, majirani wote wa Visiga, wafanyakazi wa taasisi zetu zote, asanteni sana kwa kufanikisha maandalizi ya siku hii ya leo, na bila kumsahau ndugu yetu jirani Adolf Mrema. Kwa kweli huyu daima, huyu ndo alikuwa mtendaji mkuu mahali hapa. Tunakushukuru sana kaka yetu kwa majitoleo yako ya kuwa hapa, kuwe na mvua, jua, unamuita yuko wapi, daima yupo. Kwa kweli tunakushukuru sana, na Mungu awabariki nyote. Na kwa pamoja tunaweza kusema dada Adebeta, pumzika kwa amani katika upendo wa Kristo. Safari umeimaliza, imani umeilinda. Raha ya milele umpe Bwana. Dada Adebeta astarehe kwa amani.